Bata la kuhamasisha nishati safi ambalo tunatarajia kulifanyia kata ya Mbweni tarehe 8 mwezi wa pili 2025. Tamasha hili tunatarajia kufanya mambo makubwa kabisa kupitia tamasha hili ambalo ndo tunaita ni bata la kuhamasisha nishati safi. Kama tunavyojua kwamba nishati safi ni ajenda ya kitaifa. Ni ajenda ya kitaifa, ajenda ya mama yetu, mheshimiwa wetu Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja na hii ajenda ya kutumia nishati safi ambalo ni jambo jema kabisa kwa Watanzania. Na juzi tumeona kwamba kulikuwa na mkutano wa marais, ajenda ni hiyo hiyo. Jambo hili kwetu sisi wana Kinondoni tunalifanyia kazi kwa kiasi kikubwa. Tuna mkakati, tumesha kuwa na mkakati mbali na mkakati wa kitaifa, tuna mkakati wa kwetu Kinondoni ambao ndani ya mkakati tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaunga mkono ajenda hii ifikapo 2030, basi wananchi kwa levo ya kaya moja moja na taasisi zote ambazo zinalisha watu kuanzia 100 na kuendelea wawe wameshahamia kwenye matumizi ya nishati safi. Siku ya tarehe 8 mwezi wa pili, siku ya Jumamosi 2025 hiyo, kupitia hili bata tunatarajia kufanya mambo mbalimbali. Tutakuwa na marathon ambayo itaanza saa 12. Hapo tutakuwa tumeweza kuimarisha afya zetu kupitia zoezi ambalo litafanyika. Baada ya hapo tutakuwa na zoezi la upandaji miti kwa lengo la kutunza mazingira. Lakini baada ya hapo tena kutakuwa na tamasha la kuchoma nyama. Lakini kupitia kubwa zaidi, kupitia hayo yote, lengo ni kutoa elimu ya matumizi ya nishati safi zikiwemo mkaa mbadala, gesi, umeme, umeme unaotokana na jua, umeme unaotokana na matakataka yanayooza. Kupitia haya mambo yote pia watu watapata kujifunza fursa mbalimbali ambazo zitawasaidia kuinua uchumi wa kuanzia level ya mtu mmoja na jamii nzima. Kwa sababu watu watapata kuona umeme unaotokana na matakataka. Hiyo ni fursa ukija kuangalia kwamba Dar es Salaam tuna population kubwa, kuna uzalishaji mkubwa wa takataka. Kwa hiyo takataka zitakuwa zimegeuka kuwa ni fursa ambapo vijana, makundi ya vijana ambao hawana ajira wataweza kujiajiri kupitia utengenezaji wa gesi inayotokana na takataka zinazooza. Jambo lingine ni kwamba kupitia nishati safi tutaweza kuondokana na mila potofu. Sasa hivi tunaona kwamba kupitia vyombo vya habari unaona kwamba baadhi ya makabila mtu akiwa na macho mekundu anachukuliwa kwamba ni mchawi. Lakini tukipitia matumizi ya tutakapokuwa tunatumia nishati safi tutaepukana kabisa na swala la kuuana kupitia macho mekundu ambayo inatokana na matumizi ya nishati chafu. Lakini jambo lingine ni kwamba nishati safi italeta usawa wa kijinsia. Nasema usawa wa kijinsia kwa sababu tumezoea kawaida mapishi yanafanywa na wakina mama. Yawezekana kwa sababu ya heka heka za kuwasha mkaa, kuwasha kuni, lakini tutapotumia nishati safi hata kina baba hawataona tabu kupika kwa sababu inakuwa ni njia rahisi tu tunazotumia, muda mfupi pia unatumia. Kwa kutumia muda mfupi pia tutaweza kukuza uchumi ikiwa ni faida mojawapo tena. Kwa sababu utatumia muda mfupi kupika, utatumia muda mwingi kwenda kuzalisha. Kwa uchumi wa mtu moja moja na taifa utaweza kukua. Lakini tunahakikisha kwamba sisi tumejipanga kutoa elimu na tayari elimu imeshaanza kutolewa kwa baadhi ya kata. Tunazo kata 20 Kinondoni. Tunatoa elimu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama ambavyo mnawaona wadau hawa leo hapa. Hao ni miongoni mwa watu ambao tunashirikiana nao. Kwa huu tayari ni ushahidi kwamba elimu inaendelea kutolewa kupitia matamasha kama haya ambalo tunaliendea tarehe 8, nayo ni sehemu ambayo tunaenda kuelimisha. Lakini hivi karibuni tumetoa tangazo la zuio, hasa tumeanza hasa na taasisi. Tunataka ataingia mtu mmoja mmoja, kaya moja baada ya nyingine, lakini tumeanza na taasisi zinazolisha watu kuanzia 100 kama maagizo ya serikali yalivyosema. Hivi karibuni miongoni mwa manispaa zote za Dar es Salaam na sisi tukiwemo, tumetoa tangazo letu limeenda kwenye taasisi husika kwamba mwisho wa kutumia nishati chafu ni tarehe 1 mwezi wa pili.
Tarehe 1 mwezi wa pili. Kwa hiyo ukipata tangazo kama hilo, tayari ni alamu imeshakugongea kwamba tukifika pale tukute angalau kwamba hata kama mtu hajaanza basi tukute mipango yake ni ipi ya kuingia kwenye nishati safi. Na ndio maana tunaendelea na matamasha mbalimbali kuwaelimisha watu waelewe kwamba wala sio gharama. Nishati safi wala sio gharama. Gunia la mkaa jamani ni shilingi ngapi? Zaidi ya 70,000 mpaka laki, si ndio? Mtungi wa gesi kilo 15 shilingi ngapi? 54,000 kama sio 56. Na tukiingia nyumba moja moja sasa hivi nafikiri watu kwa kiasi kikubwa wanatumia gesi kuliko mkaa, wakikimbia gharama.